Tatizo lingine la tatu, kina mama sasa hivi kumeingia ugonjwa unaitwa uvivu. Inasikitisha sana kwa kweli. Kila kitu anafanya dada wa kazi, mpaka mzee akirudi amekaa hapo, mke wangu naomba maji ya kunywa. Dada mletee baba maji ya kunywa. Mke wangu naomba maji ya kuoga. Dada mwekee baba maji ya kuoga. Usiku baba anarudi anagonga, dada kamfungulie baba. Hivi unategemea nini kwenye kupika? Dada mpikie baba nani dagaa, namna dagaa. Kwa nini usijikoki mwanamke ukampikia mumeo? Mpikie mumeo chakula bwana. Eh? Unataka kuacha mumeo mpaka anakuwa anaamna mapishi yako, au mumeo anaanza kumsifia mama ntilie wa ofisini. Da, kule ofisini kwetu kuna mama ntilie anapika chakula kitamu kweli. Kwa nini asikusifie wewe mkeo? Mkewe. Mke wangu anapika. Yeye anasifia mama ntilie, anasifia house girl. Sasa kaoa mama ntilie, kaoa house girl. Kina mama wamekuwa wavivu, wavivu, wavivu. Anakaa jikoni kwenye kigoda mama. Kupika sio kama hawajui, wanajua. Anapika rosti la maana, harufu mpaka nyumba ya tatu. Anamaliza mwanamke kupika. Anaipua mboga anaweka pembeni. Anabandika chungu cha ugali ampikie bwana. Ile sasa kunyanyuka kwenda kabatini tu kuchukua mwiko wa ugali tabu. Basi ule ule alopikia pikia mboga akakorogea mboga ule, anaulamba anaulamba anasongea ugali. Sasa shemeji akikukuta unalamba mwiko hujashikwa uchawi. Huo ni uchafu na uvivu. Mpikie mumeo chakula kitamu, chakula chenye testi, chakula chenye kunukia. Mwanaume anadanganyika kwa mapishi, mtu asikudanganye. Wanaume anapenda kula vizuri, sio kila siku nampikia lonya, mami kande. Kwa vile umesikia mume wako anapenda kande, basi kande tarehe 1 mpaka tarehe 31 inahusu. Huu mchele huu una mapishi kibao. Leo unampikia wali maua, wali wa nazi, pilau, biliani, vyote mchele. Eh? Unga ngano huu una mambo kibao. Sio kila siku unampikia chapati. Leo kalimati. Eh? Kesho unampikia kingine, keki. Eh? Unampikia mandazi, unampikia vitu kibao mume wako. Unambadilishia. Mimi kuna mama mmoja alinifurahisha sana. Sasa mimi nimeenda kusomea kupika kwa sababu ya kumpikia bwana tu. Mume wangu ababaike na mapishi yangu. Na kweli kajamaa kameoa kamekonda kaa unjiti, lakini sasa hivi kijitumbo, chezea mapishi wewe. Sasa wewe unaona aibu kumpikia mumeo akienda nyumba ndogo mama. Anapikiwa msosi wa maana. Wewe unakata kachumbari na kisu, mwenzio anakata kachumbari na wembe. Haya, ipi tamu? Ya wembe inatoka drrr, drrr. Wewe kisu inatoka mabonge bonge. Nani mjanja hapa? Oh, kalogwa mume wangu. Hajalogwa. Kakimbia uvivu wako. Mwanamke mvivu mpaka kitandani. Unapolala ndio hapo hapo. Siku moja moja mnageuka, leo mnalala staili hii, kesho mnalala staili hii, leo kitanda umekigeuzia hivi, kesho kitanda umekigeuzia hivi. Eh? Sio kitanda toka umezaa mtoto wa kwanza mpaka wa saba kiko ukutani tu. Ukichungulia kule mitandabui, panya wamejenga manyumba, maviatu ya zamani, makorokoro, inahusu. Usibadilishe chumba chako, leo kitanda kikao upande ule, kesho kitanda kikawa huku, leo kitanda kiko katikati, unasafisha uvunguni unakuwa kusafi. Lakini mume wako kila siku mafua yasiyoishi. Kila siku shemeji mafua jamani. Na aleji kumbe chumbani kuchafu. Uchafu nao unawakimbiza. Kuna siku niliwahi kumtembelea bibi harusi wangu mmoja, nikakuta anafanya usafi kwake babu kubwa. Ametoa nje makapeti, masofa, nyumba nzima ina povu. Nikasema yes, kitchen party imemkolea. Lakini nilivyomwangalia usoni yule dada anafanya hizo shughuli akiwa amenuna. Nikamuuliza baadaye, kulikoni? Mbona unafanya kazi hii ukiwa umekasirika au shemeji kakung'ang'aniza? Hapana anti, sina amani kabisa, sina furaha. Kwa nini? Yaani humu ndani toka juzi kuna harufu. Yaani nikifanya usafi nikikaa baada ya dakika 10 ile harufu iko pale pale. Nikamuuliza swali hili moja tu. Nikamwambia viatu vya mumeo na socks umenusa. Twende. Kwenda kunusa kumbe ngoma ndio inatoka mle. Na kwa nini mume wako anuke miguu na we upo?
Siku hizi soksi Karume 200 200 ukamnunulia dozen nzima, dozen hata 5 anabadilisha kila siku, viatu ukamjazia akabadilisha, mume wako akawa smart. Leo shemeji ananuka miguu, hata akiingia ofisi za watu aibu. Sio aibu yake, aibu yako wewe. Watu wanakushangaa, unajitukanisha wewe, mwanamke mchafu. Naomba sana kina mama, suala zima la usafi tulizingatie nyanja zote, kuanzia kwenye mchaka bwengo, kuja kwenye nyumba, kuja kwenye vyoo, kuja kwenye usafi wa kwako na wa mumeo. Na waomba kina mama tupunguze uvivu. Sio kila kazi afanye house girl. Kuna kazi zingine tunafanya sisi wenyewe. Wewe boxer za mumeo akafue house girl inahusu. Mama mmoja akalia juzi, anampa manguo house girl afue, house girl yuko nje jua kali, kachukua boxer ya bwana kavaa kichwani kaa kilemba, anaendelea na kufua. Yule mama anarudi, he, wewe umevaa nini kichwani? He, umevaa nini kichwani? Naona jua linanichoma. Jua linakuchoma ndio hujaona kilemba, hujaona nguo yote hata kanga yako. Hii nzito nzito ndio nzuri. Wewe akavae boxer ya mumeo. Sasa bora umembamba wewe. Kaja mgeni mama mkwe au nani ndo anakuta style hiyo. Au yeye mwenyewe karudi ghafla. Si unajua wanaume akili zao. Mtoto mbona kanivaa kichwani huyu? Inabidi leo siku nimnyatie. Bwana wananyata bwana. Kina baba wananyata jamani. Wananyata jamani nyie. Mume wangu katulia. Saa 10 tu yuko nyumbani, hatoki kwenda popote. Yaani kwa kweli ndoa yangu ina amani, kumbe usigana kula pale pale ndani, wewe habari huna. Kisa ulevi. Mwanamke ukawe mlevi, unakunywa, ukilala ni kukoroma tu. Jamaa huyu ananyata. Tulia na mumeo, acha uvivu, punguza kina mama, tupunguze ulevi. Jamani, wanawake wamekuwa walevi. Mimi nilishakaa na wanaume kila mtu anahadisia staili ya mkewe. Ah, mimi mke wangu akilewa bwana. Mimi mke wangu akilewa hana lolote. Mimi mke wangu, unajua wanaume wanaongea sana. Kama sisi wanawake tunavokaa vigenge, tunatia story, ujue na wanaume nao wakikaa wanatia story vile vile. Kwa hiyo usimpe mumeo nafasi ya kukusema vibaya. Mpe mumeo nafasi ya kukusifia. Da, mke wangu ana akili. Mke wangu hivi. Mke wangu hivi, ndio wewe sifa kwako. Kwa hiyo hiyo namba 3 ninakuambia kabisa, tuache uvivu. Uvivu unasababisha mwanaume anachepuka. Manake unakuwa mvivu nyanja zote. Kila siku unaenda kifo cha mende tu. Mwenzio anataka kukua kubanika, anataka mastaili mbwa kachoka, anataka kuna nini? Chuma mboga, anataka nini? We ngwangwala umekaa. Ataacha kuchepuka. Akifika kule anapewa staili nyingine, anaingizwa uvunguni. Wewe umekaa tu pale. Kwa hiyo naomba tujitahidi kina mama, tuache uvivu kwenye nyanja zote, tujifunze mastaili. Tembelea kwa makungwi wakufundishe. Kuna staili inaitwa katakabana hiyo. Hiyo ukimpa mumeo hang'atuki ndani ng'o, akienda popote haipati. Ah, mimi naenda kwa wife bwana. Hiyo iko home tu. Upo hapo. Narudi na namba 4.